سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد.
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo wa mitandao ya kijamii, ni dhafa hiyo ya mkoa wa Dar es Salaam leo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022, ambapo kama unavyoona watu mbalimbali, mashehe wamekusanyika katika zafa hii ambayo tuko mitaa ya Faya hii kuelekea katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, kama unavyoona viongozi ndio wametangulia mbele yao wakiongozwa na Mufti wa Tanzania katika gari yake ya mbele hii. Mpenzi mtazamaji, ni hai hai mashehe kutoka sehemu mbalimbali ambapo tuko nao hapa katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Ni mimi ripota wako Saimu Gwao, ambapo tuko katika eneo la Faya katika jiji la Dar es Salaam.
Naam, assalamu alaikum. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa kweli ni maandamano makubwa, ni maandamano makubwa, ni maandamano ya namna yake hapa katika jiji ya Dar es Salaam juu ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume mtukufu kwa jina anaitwa Sheikh Ramadhan Isa Mpanda, Dar es Salaam, afisa mteule wa mfuko wa Mufti wa elimu. Kwa mfuko unaweza kusema kwa ufupi mema. Alhamdulillah, tuko na mufti, tuko na viongozi mbalimbali, tunaelekea katika jiji la Dar es Salaam katikati, katika Mnazi Mmoja pale viwanja kwa ajili ya kumnadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume mtukufu, mtume ambaye ni kiigizo chema katika dunia hii na watu wote wanataka kujifunza juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehe wa mkoa wa Kilimanjaro ni naye hapa, shehe wa Singida nianze naye, shehe wa mkoa wa Singida karibu.
Asante. Asante sana. Ni Shekhe wa mkoa wa Singida. Tupo katika zafa ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kitaifa yanafanyika mkoani Dar es Salaam. Ni furaha kubwa juu ya maadhimisho ya mazazi ya Mtume kwa sababu yeye ndio alotuletea ustaarabu na yeye ndio alotutoa katika kisa na yeye ndio alotuonesha katika mfumo wa maisha bora na utawala bora. Na mkabidhi ndugu yangu Sheikh mkoa wa Kilimanjaro, naye atabaruku nasi.
Asante, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko kwenye hadhara tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafurahikia mazazi yake, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoletwa ikawa nuru kwetu, ikawa nuru kwa ulimwengu mzima. Makubwa amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo dini imetufikia. Alhamdulillah, lazima tufurahi na lazima tuwaonyeshe watu kwamba tunamfurahikia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naomba sasa Shekhe wa mkoa wa Manyara na yeye aseme chochote kuhusu furaha hii tulionayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam, naam, tupo tunadhihirisha mahaba yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika inna ni'matal udhma, neema iliyokuwa kubwa kabisa, wal farhatal kubra, na furaha iliyokuwa kubwa kuliko zote, miladu sayyidil basharia, ni kuzaliwa bwana wa viumbe vyote, naye si mwingine ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala rasulillah.
Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Omar Rashid Bilali, mimi ni mjumbe Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Leo tumekuja Dar es Salaam kwa kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Allah, kipenzi cha Waislamu. Leo ndio tunasherekea, watu wote wanakoendelea kumpinga mtume, basi leo washuhudie kama mtume ndio kiongozi wetu, kiongozi wa umma. Hakuna mwingine atatutetea siku ya kiyama isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampa shekhe wangu, shekhe wa Suni, naye sasa azungumze kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Muhammad Ali, naibu mkurugenzi wa Tablighi na Dawa. Kwa kweli leo ni maandamano makubwa mazuri yenye kuonyesha umuhimu wa Uislamu juu ya mazazi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni kiombezi wetu, Mtume ni shafii wetu, Mtume ndiye ambaye atakayesimamia kila kitu. Kwa sababu leo anazaliwa, ndio mnaona maandamano haya yote kwa ajili ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kesho tukapate shufaa yaumul qiyama. Tunaye darweshi hapa mwingine naye Sheikh Abdul Jabari, hebu sema kidogo na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdul Jabbari Maulidi Msema, ni muadhini mkuu wa msikiti Masjid Sadis Muhammad Sadis. Kwa kweli ni furaha kubwa Ya kumzalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ameukomboa ulimwengu. Watu walikuwa kwenye ujinga akawatia kwenye maarifa. Inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima na tuko tunasherekea zafa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia ni viongozi mbalimbali hao kutoka mikoa mbalimbali ambao wamehudhuria zafa hii ya kitaifa leo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu 2022 katika jiji la Dar es Salaam. Ni barabara kubwa hii ya Morogoro Road ambapo kama mnavyoona watu mbalimbali wamejitokeza katika zafa hii. Miongoni mwao tunaye hapa imamu wa msikiti wa Mtoro, nitampa ongee chochote kuhusu zafa hii ambayo tuko nayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo siku ya furaha tu, kazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lazima tuoneshe ishara na furaha zetu, na kama ilivyo furaha ya kumfurahikia unayempenda. Kwa mfano, kama unampenda mkeo, utamletea zawadi hizi, utaonesha ile furaha, utamletea chakula hiki. Na sisi tuko katika kuonesha furaha zetu kwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kwanza ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu na mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, warafa'na laka dhikrak, kaambiwa mwenyewe Mtume Muhammad kwamba tumenyanyua utajo wako, yani utajo wa kiumbe hichi. Hakuna kiumbe chochote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu vyenye kutajika kuliko Mtume Muhammad. Ni kiumbe pekee baada ya kutajika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatajwa yeye, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila siku utampata kwenye shahada katika swala, utake usitake, utamtaja bwana mkubwa huyu katika swala mara tano, labda uwe tayari kuswala, lakini mtu mwenye kuswali utamtaja mtu huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana mkubwa huyu mara tano, tena utake usitake, lazima umtaje na umsifu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuko katika furaha kubwa katika zafa hii ya maulidi ya kitaifa yakiongozwa na mufti mwenyewe, maandamano haya ya zafa, tukiwa katika sasa barabara za Lumumba tukielekea viwanja vya Mnazi Mmoja. Umati ni mkubwa sana, haujai kutokea. Tunawaarifu wa Tanzania wote, Waislamu wote katika viwanja vyote vya Mnazi Mmoja na mawilaya na sehemu zote, tumiminike kwa wingi kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran, jazakumullah khair.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia imamu wa msikiti wa Mtoro akielezea zafa hii ambayo imeanza toka mida ya saa 8 katika msikiti mkuu wa mfalme wa Morocco jijini Dar es Salaam. Ni mimi Saimu Gwao hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Leo tunafanya maulidi ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallama katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na hivi sasa tuko na Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Tanzania katika zafa kama tunavyoliona gari yake, na ye mwenyewe yupo, tunashiriki naye kwenye zafa. Waislamu wote tunawakaribisha katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Tukusanyike kwa wingi, tujumuike kwa wingi na tumjue Mtume, tupate maneno mbalimbali inshallah.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona gari ya mufti ndio inapita hii kuelekea katika uwanja wa Mnazi Mmoja tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni. Watu mbalimbali kama unavyoona tuko nao katika hii zafa ambayo leo nimeweka historia katika jiji la Dar es Salaam. Ni mimi ripota wako Saimu Gwao ambao nipo katika eneo hili la tukio hapa na waletea matukio yote haya kuanzia.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo kwenye zafa, mashallah, alhamdulillah, ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika zafa ya Maulid ya kitaifa ambayo inafanyikia hapa katika jiji la Dar es Salaam. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunaendelea vizuri, tunamfurahikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya viwanja vya Mnazi Mmoja. Nasi tumetoka mikoa mbalimbali na sehemu mbalimbali katika hali ya kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, mimi naitwa Sheikh Ramadhani Rashid Juma kutoka wilaya ya Tabora, ni Sheikh wa wilaya ya Tabora Manispaa. Tumekuja kumpa nguvu mufti wetu wa Tanzania na kuungana naye Katika mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Yalla yalla Allah la nadiu yalla Allah, fulani leo ya mufti, fulani leo, fulani leo ya mufti wetu, fulani leo, fulani leo kwa mtume, fulani leo, fulani leo ya mufti wetu, fulani leo, fulani leo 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 shehe wa mkoa, fulani leo, fulani leo shehe Alde, fulani leo, fulani leo watu wote, fulani leo, fulani leo changamkeni, fulani leo, fulani leo kwa mtume, fulani leo, fulani leo itikieni, fulani leo, fulani leo ya mtume, fulani leo, fulani leo mahabinuni, fulani leo.
Naam, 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 anayo alama Mtume. Haya ni maandamano ya Zafa yakifikia kikomo na kuwasili katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo sherehe za Maulidi Day kitaifa zinafanyika hapa. Kisomo cha Maulidi ni katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia saa 1 usiku leo mpaka saa 6 za usiku. Haya ni Maulidi ya kitaifa yatakuwepo hapa, mgeni rasmi akiwa ni Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Baraza la Maulidi ni kesho katika ukumbi wa Diamond Jubilee, kesho siku ya Jumapili katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 6 mchana. Mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Nyote mnakaribishwa tumwadhimishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwenye sifa zote za wema sana Ibrahima, wote mitume ya dunia nzima.
Naam, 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 anayo alama Mtume. Haya ni maandamano ya Zafa yakifikia kikomo na kuwasili katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo sherehe za Maulidi Day kitaifa zinafanyika hapa. Kisomo cha Maulidi ni katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia saa 1 usiku leo mpaka saa 6 za usiku. Haya ni Maulidi ya kitaifa yatakuwepo hapa, mgeni rasmi akiwa ni Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Baraza la Maulidi ni kesho katika ukumbi wa Diamond Jubilee, kesho siku ya Jumapili katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 6 mchana. Mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Nyote mnakaribishwa tumwadhimishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam, hey. Naam, naam, haya ni maandamano ya Zafa yakikoma katika viwanja vya Mnazi Mmoja na yakipokewa na Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali wa Mbwana, Shekhe wa mkoa na mashekhe wa mikoa mbalimbali wako pale wakipokea maandamano ya Zafa kitaifa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja. Inshallah sherehe za Maulidi hapa ni saa 1 usiku hapa, na baraza la Maulidi ni kesho pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 6 mchana. Anayo alama Mtume, anayo alama. Kawekeje.
Karimu Allah Mtume Mustafa, Allah Mtume Karimu, Allah Mtume Mustafa, Allah Mtume Karimu, Allah Mtume Mustafa, Allah Mtume Nabii Allah amlilie Fatima, wala baba wala mama, alilia umati wake, umati umepotea. Allahu Allah, Habibu Allah, Allahu Allah, Mustafa Allah, Allahu Allah, Habibu Allah, Allahu Allah, Mustafa Allah, Allah.
Asante sana, asante sana Madrasa Irshad kwa Simba Maulidi Kidebe. Wakina mama wa dhikri wako wapi? Wamalize kidogo ili tufanye Fatiha ya mwisho. Magharibi imeingia hapo. Wako wapi wakina mama wale? Hao wako nyuma hapo, wanafunda kidogo dhikri na wao tabaruku. Haya kidogo hapa pate baraka kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupokewa na kina mama pale.
Nafsi mshike mke mwenza tuondoke, nafsi mshike mke mwenza tuondoke. MPF.
Asante sana kutoka MPF. Kituo cha nafsi mshike mke mwenza tuondoke. Ujumbe mzuri wa kitaifa katika Zafa mwaka huu. Wakina mama wanatoa ujumbe, nafsi shika mke mwenza tuondoke, mbele ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar Zuberi. Tunaona karama za Mheshimiwa Mufti. Na hili ni grupu la wake wenza, Sheikh Mkoa anasema hili ni grupu ambalo wameolewa, wako watatu mume mmoja, wanne mume mmoja, wameshikamana na wanapita na wanatoa ujumbe, nafsi shika mke mwenza tuondoke. Ripoti wanaingia.
Waambia pita pita. Watembee, watembee, tembeni, tembeni, tembeni. Tembeni, tembeni. Wewe wavute, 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 wavute.
La ilaha illa Allah. Hizo ni bendera za makhalifa zinapita, na ndio kikundi cha mwisho cha kina mama. Baba Maiki, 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 Maiki.
Nasema si moja inaweza kutumika.
Mufti si anaongea kidogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, Allah akuhifadhi. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama mliopo, waheshimiwa mashekhe wa mikoa wote mliopo, mashekhe wa wilaya, makatibu wa wilaya, makatibu wa mikoa na mashekhe mbalimbali. Haya ndiyo maadhimisho ya sherehe za Maulidi Nabi sallallahu alaihi wasallam kitaifa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mkoa wetu wa Dar es Salaam kuwa ndio wenyeji. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zafa ilifunguliwa na Mheshimiwa Mufti na yeye mwenyewe ametembea na tuko naye hapa viwanja vya Mnazi Mmoja. Sallu ala nabi. Sasa hatuna maneno mengi zaidi ya kumwomba Mheshimiwa Mufti aseme mawili matatu, atufungie zafa yetu ili tuweze kujiandaa na maulidi baada ya isha. Na tunataraji baada ya hapa kamati zile zisogee pale kwa ajili ya zoezi la mwisho la kuweka vikalio vizuri, na sisi wenyewe tuendelee kujipanga vizuri kusubiri sala ya Isha. Magharibi haiko mbali na Isha haiko mbali. Nataraji kwamba tuko pamoja na wala hatutaondoka ila kwa dharura, na chakula tutakuwa nacho kama kawaida. Chakula kipo hapa na sote tutapata chakula. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi wa kurudi nyumbani wala lolote. Kwa hiyo namuomba sasa Mheshimiwa Mufti aseme mawili matatu ili naye tumwache aweze akapumzike na kujiandaa kwa ajili ya sherehe hizi. Mheshimiwa Mufti, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa zafa imefanikiwa sana kwa kujitokeza kwa wingi, na mimi nawashukuru na kuwapongeza. Kilicho mbele yetu kama mlivyotanguliwa na shekhe wetu wa mkoa na mwenyekiti wa maandalizi ya maulidi haya ya kitaifa mwaka huu, tujiandae tu kwa ajili ya kuhudhuria sasa katika hayo maulidi yenyewe yatakayoanza baada salati al-isha mubashara. Na kama mlivyoelezwa taratibu, tuzingatie tuwe katika maeneo ya karibu ili ikifika wakati huo tuendelee na maulidi yetu ya kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pia niwatangazie kama tutakavyoendelea kuzungumza katika kipindi cha maulidi kwamba kesho kutakuwa na baraza la maulidi pale Diamond Jubilee. Basi kila atakayekuwa amekuja katika maulidi aweke fikra yake kuhudhuria katika baraza la maulidi pale Diamond Jubilee saa 8 mchana mapema, kwa kuwa mgeni wetu rasmi atakuwa ni mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunawakaribisha wote, tunaomba wote mfike mapema tuweze kuhudhuria na kusikiliza yaliyoandaliwa kuambiwa kama jamii ya Kiislamu na kama Watanzania. Lakini hayo tuyaanze leo kwenye maulidi yetu makubwa usiku huu. Baada ya kuzungumza haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu ajalie mambo yetu yawe mazuri na maulidi yapite kwa kheri. Na ninatia fatiha kisha Sheikh Shaaban Juma, Sheikh wa mkoa wa Arusha na mshauri wa Baraza la Ulama, aombe dua kwa sababu ametoka mbali, lakini nitangazie tu, ataniambia Sheikh wa mkoa, lakini mashekhe wa mikoa wote wamehudhuria ila wachache tu ambao walikuwa na udhuru.
Lakini wengi wamehudhuria na mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, sikwambii wenyeji, mashekhe wa wilaya na shekhe wa kata katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Biniyatil futuhi wal muluh wal rusukh wa salah al jasad wal ruh al Fatiha.
إياك نعبد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلاة تنجينا بها من أهوال يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم إنا مددنا أيدينا إليك بوصف الفاقة، وقمنا على أعتابك وأنت تعلم عليه من الإضاقة. ضاقت علينا الأرض بما رحبت من اكتساب الآثام، والتحافنا ببرد المعاصي في الضياء والظلام، ولا ناصر لنا على الشيطان والنفس الأمارة بالسوء إلا أنت، ونعم النصير أنت لمن استنصر بك، وقد استنصرناك فانصرنا يا نعم المولى ويا نعم النصير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Mashaallah, tayari zafa limekwisha. Kamati zote tukutane pale katika mahema, kamati zote za Maulidi kitaifa mwaka huu, mapokezi, maandalizi, chakula, na yule ambaye amepoteza begi lake, kuna mama amesahau begi lake, begi lake liko hapa linarudishwa katika lile gari la spika. Inshallah, kamati zote tukutane, kamati zote za Maulidi pale katika hema.
Mpenzi mtazamaji wa mitandao ya kijamii Saimu Gwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii, kama ulivyosikia zafa ndio imemalizika rasmi. Hivi sasa watu wanasubiri hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inatarajiwa kufanyika usiku huu. Unamwona Mheshimiwa Mufti ndio anaondoka hapa akisindikizwa na watu mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, namuona Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam naye anaondoka, Mufti ndio anaondoka katika gari, naye hapa nani, katibu wa Chief Kazi. Huyu ni katibu wa Chief Kazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Katibu wa Chief Kazi wa mkoa wa Dar es Salaam atatupa tathmini yake. Ni katibu wa Chief Kazi wa mkoa wa Dar es Salaam atajitambulisha na kutupa tathmini yake ya zafa hii ya leo katika mkoa huu wa Dar es Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama katibu huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo imefana sana zafa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo uwanja wote umechafuka, Dar es Salaam mzima imechafuka. Kwa hiyo tunakuombeni mliokuwa majumbani, mliokuwa mmesikia, mhudhurie katika uwanja wa Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote baada ya salati al-isha tunaanza na maulidi mpaka saa 5:30, saa 6 shughuli imekwisha na watu wa dhikri mpaka asubuhi. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shime shime, msikae majumbani, mje hapa ili muhudhurie, msikilize mawaidha mbalimbali watakaotuambia mashehe wetu, na hasusa Mufti wa Tanzania ndio mgeni rasmi, ana jambo watakalotuambia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam. Huyu mpenzi mtazamaji ni Sheikh Kongaya. Sheikh Kongaya naye hapa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh wa mkoa wa Mwanza bado anapeana mkono na Sheikh wa mkoa, Sheikh Imamu wa msikiti wa Mtoro, Sheikh Abasi. Sheikh Abasi, karibu. Na Sheikh wa mkoa wa Mwanza hapa ataelezea tathmini yake ya zafa hii ya leo katika jiji la Dar es Salaam. Karibu Sheikh Kabeke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza. Kwa hakika tumehudhuria Dar es Salaam kwa ajili ya kuyashuhudia maulidi kitaifa yanafanyika mwaka huu 2022 hapa mkoani Dar es Salaam, na kesho inshallah tutahudhuria tukiwa hai na salama katika baraza la Maulid ambalo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hakika nimeona zafa imefana, ni jambo ambalo linaashiria kwamba limepangika vizuri, na nitumie nafasi hii kumpongeza Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam
Kuzipongeza kamati zote, lakini kubwa zaidi kumpongeza Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, na nitumie nafasi hii kwamba kumpongeza zaidi kwa jambo kubwa lililotokea tarehe 5 ya mwezi huu pale ambapo alipopewa nishani kule Masri, na nadhani ile nishani ya Mufti ni zawadi kwa wasoma maulidi, zawadi kwa Watanzania, zawadi kwa Waislamu wote ambao wanasherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Tunashukuru sana kwa shughuli hii ya maulidi. Asante sana.
Naam, alhamdulillah, mimi naitwa Sheikh Mashaka Nasoro Kakulukulu, ni shekhe wa mkoa wa Katavi. Alhamdulillah, tunashukuru kwa kweli, tumefarijika kuona zafa ambayo imefanyika kutokea makao makuu Kinondoni pale msikiti wa Mfalme wa Sita mpaka kufikia hapa. Na nilichokishuhudia cha zaidi ni kuwa kumbe inawezekana kufanya vitu kama hivi na mambo yamekuwa mazuri, lakini imevutia watu wengi lile jambo ambalo wanawake wamepita wakishajiisha watu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Hili ni jambo limefurahisha sana, limetufurahisha sote. Naam, nichukue fursa hii kumpongeza Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kwa maandalizi mazuri pamoja na kamati yake yote, lakini shukrani za pekee na pongezi za pekee zimwendee Mheshimiwa Mufti ambaye ndiye mwenyeji hasa wa maulidi haya ya kitaifa. Asante.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia huyo ni shekhe wa mkoa wa Katavi ambaye naye amewasili katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya hadhara maulidi katika jiji hili la Dar es Salaam leo tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka.